Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu, tunaye Katibu Mkuu Ikulu Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka na Mheshimiwa Mhandisi Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu TAMISEMI, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao pia wameungana nawe mkuu wa mkoa, tupo nao hapa, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Benelith Mahenge, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, pamoja na kukushukuru kwa kuwaapisha waheshimiwa wakuu wa mikoa na katibu tawala na pia kushuhudia kiapo kwa wakuu wa wilaya uliowateua hivi karibuni, kwa ruhusa yako naomba tupokee salamu kutoka kwa baadhi ya viongozi kwa kifupi kabla hatujahitimisha tukio letu la leo. Na kama ndivyo basi, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe mkuu wa wilaya ya Temeke ambaye hivi karibuni umemhamishia hapo akitoka Handeni, ndugu Godwin Gondwe, atoe salamu kwa niaba ya wakuu wa wilaya wapya, lakini pia kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote kwa kifupi, kabla hatujapokea salamu kwa viongozi wengine. Ndugu Godwin Gondwe, karibu. Mheshimiwa Rais, ndugu Gondwe na mimi tunatoka kwenye historia moja ya kuwa watangazaji, kwa hiyo hatuishiwi kusema. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wote ambao wako hapa. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee alinipa kusimama katika eneo hili na mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwangu ni upendeleo mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa, asante kwa kuendelea kuniamini kuwepo katika serikali ambayo inatengeneza rekodi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na kwa spidi ya pekee kwa kweli. Kuna sayansi, kuna vitu ambavyo vinakwenda kwa spidi, lakini Mheshimiwa Rais, spidi kubwa iko kwenye mwanga. Serikali yako Mheshimiwa Rais inakwenda kwa spidi ya mwanga katika bara Afrika na dunia nzima. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi binafsi na kwa niaba ya waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao umewateua, tunasema asante sana kwa kutuamini kutengeneza rekodi ya kipekee katika nchi ya Tanzania. Tunakupongeza sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuniamini tena kunipeleka wilaya nyingine. Mimi nakuahidi kwamba Mheshimiwa Rais, tunakwenda kuyatekeleza na kuwahudumia Watanzania ambao umetutuma na wewe unawapenda, sisi tuwasikilize. Mheshimiwa Rais, sababu ni mara ya kwanza kusimama Ikulu namna hii na wewe niseme nini, lakini asante sana, naahidi kwenda kutekeleza yale ambayo unataka tuwatekelezee Watanzania. Asante Mheshimiwa Rais.
Mara yake ya kwanza na sikumwambia kama kuna salamu atazitoa kwa niaba ya wakuu wa wilaya. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa tupokee salamu kutoka kwa Mhandisi Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani. Ni kwa niaba ya wakuu wa mikoa uliowapisha wapya, lakini pia wakuu wa mikoa wote, na zaidi Mheshimiwa Rais, Mhandisi Ndikilo ni mwenyekiti wa wakuu wa mikoa katika nchi yetu. Tumpige makofi.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Balozi John Kijazi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu tawala wa mikoa na wageni wote waalikwa. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uteuzi ambao umeufanya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi, kwa maana inaonyesha imani kubwa ambayo unayo Kwa wakuu wa mikoa ambao umewateua. Na hii ni nafasi yetu sisi kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na marasi, ili kuonyesha kwamba imani kubwa ambayo umetupatia, basi tuendelee kuchapa kazi kulingana na namna ambavyo serikali ya awamu ya tano inataka tufanye. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kukushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia katika hizi nafasi za uteuzi. La pili, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wateule wote ambao umewateua na leo umewapisha. Ni kazi kubwa sana ambayo iko mbele yetu ili kuweza kufanya yale ambayo serikali ya awamu ya tano inataka tuyafanye kwenye hiki kipindi cha miaka mitano jinsi na kuendelea. Sisi kama wakuu wa mikoa, kwa wale ambao mmeteuliwa kuja katika ofisi zetu, kwa niaba ya wakuu wa mikoa tunasema tunawakaribisheni sana. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia na patala amini wa mikoa. Tunawakaribisheni sana katika ofisi za wakuu wa mikoa, lakini pia tunawakaribisheni sana katika sekretarieti ya mikoa. Haya ni maeneo ambayo tunadhani tutafanya kazi wote pamoja. Tutawapa ushirikiano wa kutosha kabisa katika maeneo hayo, na sisi tuna matumaini makubwa kabisa kwamba uteuzi wenu katika nafasi mbalimbali, kwa mfano kwa Injinia Martin Mtemo ambaye anakuja katika wilaya ya Kibaha, ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba nafasi ambayo ameiacha DC mstaafu Mshama, basi ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba utaendeleza kwa kasi ile ile na pengine hata kuzidi kwa yale ambayo ameyafanya. Na kwa wengine ambao pia mmeteuliwa na kuapishwa katika maeneo mbalimbali, tunatarajia kufanya mambo makubwa ili basi kutimiza azima ya serikali ya awamu ya tano. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni hili. Nitoe rai kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wengine ambao umetuteua, pamoja na maelekezo mengi ambayo umekuwa ukitupatia, lakini kuna changamoto ya kero na malalamiko ya wananchi. Mara nyingi Mheshimiwa Rais, umekuwa ukifanya ziara katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, na mara nyingi umekuwa ukikutana na changamoto na kero mbalimbali za wananchi, na maeneo mengine umekuwa ukitumia muda wako kuweza kutatua changamoto zile ambazo pengine baadhi ya changamoto zile, Mheshimiwa Rais, ziko ndani ya uwezo wetu sisi wakuu wa mikoa, ndani ya uwezo wa wakuu wa wilaya, ndani ya uwezo wa wateule wako, lakini umekuwa ukizitatua. Hilo sio sawa. Kwa maoni yangu, umetupa nafasi ya kuweza kushughulikia changamoto zile, na baadhi ya changamoto kwa kweli ziko ndani ya uwezo wetu sisi kama wakuu wa mikoa na hata wakuu wa wilaya, lakini kuna changamoto nyingine ziko ndani ya uwezo wa wateule, amini wa wale ambao tunawasimamia. Kwa mfano, kuna baadhi ya changamoto unaweza ukazikuta ziko katika level ya kijiji. Sasa haipendezi kama kweli Mheshimiwa Rais unakuja kutatua changamoto katika level ya kijiji. Nichukue fursa hii kutoa rai kwa wakuu wa mikoa na kwa wengine wote ambao tupo kwenye maeneo hayo, basi tukusaidie katika maeneo hayo, kwa sababu una kazi nyingi ambazo pengine unatakiwa kuzifanya na sio kuja kutatua changamoto ambayo iko katika level ya kijiji. Kwa hiyo tusisubiri changamoto zisitatuliwe na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais au hata na Waziri Mkuu. Tukuahidi kwamba tutafanya kazi hiyo, na Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kutimiza azima ambayo wewe mwenyewe umetuamini. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tunaahidi kuendelea kusaidia. Asante sana.
Asante sana Mhandisi Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, atoe salamu kwa kifupi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, makatibu wakuu na ndugu wote tuliokusanyika hapa. Mheshimiwa Rais, mwaka kesho 2021 nchi yetu itatimiza miaka 60 toka ipate uhuru.
Na Mungu wetu ni Mungu mwema. Kukupa kibali kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unayechukua nchi kufika miaka 60. Hakika tutakapoandika kitabu hicho mwakani cha tathmini ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ambao leo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, umetufanyia fahari kubwa. Sura ya mwisho ya kitabu hicho itajaa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa uliyokamilisha toka nchi hii ianze uhuru. Na nayasema Mheshimiwa Rais mambo haya kwa sababu tuko Chamwino. Mungu hupanga mambo ambayo wanadamu hawayaelewi. Wewe sura hiyo unaikamilisha ambayo Mwalimu alianzisha na miradi mingi aliibuni, aliifikiri, na Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba hakumpa ruhusa aione ukamilifu wake, wewe umeikamilisha. Iwe ni kuhamia Dodoma, lakini kuja hapa fanya mambo makubwa ndani ya miaka hii mitano ambayo tunaihitimisha, na baada ya hapo kuwa na mwaka mmoja. Tutakuwa na sherehe kubwa ya shukurani na fahari kwa sababu umewajali watu hawa na umetimiza ndoto zao na matarajio yao. Na nitawaomba sisi sote tusome kitabu cha Mwalimu tuliposherehekea miaka 10 ya uhuru. Na mkikisoma kitabu kile mtamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi ambaye tungeweza kujiuliza kwa nini ana haraka, hataki mambo yapoe. Na mimi nilijifunza kwake, mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa moto. Nilipoanza kutafakari Mheshimiwa Rais kwamba mwakani tunafika miaka 60, kweli tusingeunywa mchuzi wa mbwa ukiwa moto, mwaka kesho tungeingia tukiwa wanyonge. Lakini bado kazi kubwa Mheshimiwa Rais ipo, na ndio hawa watu ambao leo umewaapisha. Ndugu zangu, sisi sote ambao tumepewa dhamana kubwa ya kuwaongoza Watanzania, tujue hakuna kazi ya thamani kubwa machoni pa Mwenyezi Mungu kama kuwahudumia waja na watu wake aliwaweka katika ardhi hii. Tutunze viapo vyetu, tutunze uaminifu wetu, na tujue kazi yoyote tunayopewa na Mheshimiwa Rais ni kazi muhimu ya maana na ya thamani, na tusitamani nyingine, tusitamani nyingine. Tamaa mbele, tamaa mbele. Lakini pia ukipewa wajibu, huo wajibu ni mkubwa, uheshimu, ufanyie kazi, ridhika nao, sio kwa maana yoyote ile, ukijua ni daraja na daraja lingine likaja. Na hasa unapopewa kazi na mkuu wa nchi ambaye amekuamini, amekupa jukumu, ukilitekeleza kinyume cha hivyo inakuwa si busara hata kidogo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi mara baada ya kuniteua katika nafasi hii ya mambo ya nje, kwamba kila tunapopata fursa tukiwa nchini kwenye ziara zako nitembee katika nchi hii. Tumekwenda Mbeya, ziara yako ya Mbeya, kwenda Songwe, Rukwa, Katavi. Unapoiona hali ya wananchi na kiu yao na shauku yao ya maendeleo, unaelewa kweli tumeitwa kuwa watumishi. Na sasa nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba tutakapoandika historia ya miaka 60, historia ya miaka 50, Mheshimiwa Rais ilishiriki katika kuandika kitabu. Sasa sitaandika kitabu kwa kusimuliwa, na mimi nitakuwa na mambo ya kutoa tathmini ya maendeleo ya watu na kuwatumikia watu. Na kweli katika muda huu nimeona kazi ya kuwatumikia watu ni nzito, ni ngumu, ina baraka na changamoto zake, watu wanapopata matumaini. Ziara yako ya hivi karibuni Kilosa Na sisemi hivi kwa sababu mambo yote yakienda sawa, Mungu akipenda na chama kikipenda, na nimetoka huko jana, nimekuwa huko jana, ili tushirikiane kutatua matatizo ya watu. Hujatupa umaarufu, umetupa utumishi. Na wanaotaka umaarufu basi sio awamu hii. Wanaotaka utumishi, tena utumishi wa mbio, basi hii ndio awamu yenyewe. Na Mheshimiwa Rais, nimekuwa huko na nimerudi na nitakwenda. Umewaachia watu matumaini makubwa sana. Nami niseme mkoa wa Morogoro kama nilivyosema ni mkoa wa kimkakati. Kuwa mkoa na wakuu wa wilaya mnaokwenda mkoa wa Morogoro, mjue mnakwenda kwenye mkoa wa kimkakati. Kama ni injini ya treni, hiyo ndio injini inayovuta treni kwenye mlima wa Saranda, na wengine hawa ndio ile injini nyuma kuhakikisha treni hairudi nyuma. Tufanye kazi mnaokwenda Mvomero, mnaokwenda Kilombero, na inshallah tutakutana sana huko. Kweli mkoa huo utoe mchango unaostahili kwa maendeleo ya taifa hili, iwe ni viwanda, iwe ni kilimo, iwe ni miundombinu, na tubadilike tabia ya kutokusubiri 1000 2000 wakati tuna nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Wako Mheshimiwa Rais hapa ambao kwetu wamekuwa funzo la kwamba uongozi ni dhamana, na leo upo, kesho hupo, kesho umerudi. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana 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 mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye sasa ni kielelezo cha utumishi wa umma. Utumishi wa umma hauna kupanda wala kushuka, ni mwendo mbele. Na Mheshimiwa Rais, wewe umewadhihirishia Watanzania ni jinsi gani moyo wako unajaa huruma kwa anayekiri na kulilia makosa yake. Kuwa mkoa wa Kigoma ukaisome Zaburi ya 113 na ifanye kuwa ni sehemu ya ibada yako kila siku, maana ni zaburi ya shukurani kuu. Na sisemi hivyo kwa sababu ni shemeji yangu kutoka. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa vijana, vijana ni washukuru sana. Na leo hii Mheshimiwa Rais, hata mimi nimekula surprise. Martin Temo baba yake na mama yangu ni mabinamu. Kwa hiyo basi nishukuru sana kwamba Martin, nadhani mzee Finehasi aliko mbinguni anashukuru sana. Maana mzee Finehasi na mimi alinilea hapa Kikuyu Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niliona niseme hilo pia, nikushukuru binafsi kwa niaba ya familia ya mzee Finehasi Nhemo, ndugu yangu kwa mama yangu huko ambako nimekwenda kwenye kindumbwe ndumbwe, kwamba leo pia mtoto wa binamu yangu kabisa umemkumbuka katika ufalme huu, lakini wa utumishi, na naamini Martin hutaniangusha na watu wa rika yako hawatamwangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimeshaanza majukwaa jukwaa huko, kwa hiyo nisamee samee nikizidisha, lakini kwa wote nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri, kila anapozungumza lazima akupe mstari wa Biblia, na sisi kwa sababu tumekuelewa vizuri, niruhusu na mimi mwanafunzi wako nikuombe ukasome Mathayo 7, ombeni nanyi mtapewa. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu za Mheshimiwa Kabudi, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kabudi, mkubwa wangu, waziri wetu, waziri mwenye busara nyingi, Balozi Kijazi, wakuu wote wa mikoa mliokuwepo hapa, wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, marasi wote, wakurugenzi mliopata dhamana na Watanzania wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza awali ya yote binafsi Nikiwa msaidizi wako wa karibu, naomba nikushukuru sana kwa kazi kubwa unaendelea kuwafanyia Watanzania. Kazi yako haina mfano na Watanzania wanakuona unavyowahangaikia. Wewe hujihangaikii, unawahangaikia Watanzania. Lakini pili, nipende kuwapongeza wote mliopewa dhamana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, LAS, hali kadhalika wakurugenzi wa halmashauri. Ndugu zangu, nyinyi hapo hamjioni, lakini mmevishwa joho, joho la madaraka. Mmepewa mamlaka katika maeneo yenu ya kufanya kazi. Katunzeni majoho hayo. Joho hilo unaweza ukalifahamu kwamba ulikuwa umevaa joho siku ambapo joho hilo linapovuka. Eleweni, nendeni mkayatunze majoho hayo. Lakini kumbukeni ule mwangu ambao mimi natamani sana kila kiongozi awe anaupata. Wakati Mheshimiwa Rais alivyokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, alivyokuwa akilizindua, baada ya ajenda ya kwanza kuzungumza miongoni mwa changamoto alizokutana nazo wakati anaenda kufanya kampeni, changamoto ya kwanza ilikuwa ni tatizo la rushwa. Lakini la pili, mkienda kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais, lilikuwa ni matatizo katika ofisi inayoita tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na matatizo hayo yameainisha kwamba miradi haitekelezeki kwa wakati, uzembe wa watumishi, ubadhirifu wa fedha na mambo mengine ambayo Mheshimiwa Rais alihutubia pale bungeni yalikuwa hayamfurahishi. Ndio maana hata ukiangalia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika vipindi hivyo, ukiangalia hali ilikuwa mbaya katika ukusanyaji wa mapato, hati chafu, miradi ambayo watu zamani kituo cha afya kinapewa fedha miaka mitatu, miaka minne hakijakamilika, uzembe uliokuwa umepitiliza. Kumbukeni mwangu ule mpaka leo hii. Binafsi Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wapongeze wakuu wa mikoa hawa. Ile sauti wameisikia na watendezi katika mamlaka za serikali za mitaa. Mafanikio ni makubwa, na ninyi mliopewa dhamana hiyo leo hii, nendeni sasa tukaungane pamoja katika kuhakikisha ajenda ya Mheshimiwa Rais inafikia pale inapokusudiwa. Naomba ndugu zangu, tusiwe washona suti. Washona suti manake yuko mezani anapima vipimo mwaka mzima hatembei. Sisi tumepewa dhamana, twendeni tukashughulikie matatizo, tusikae maofisini, tusikae mezani. Kahangaikeni miradi leo hii, fedha nyingi zinazoelekezwa zinataka usimamizi. Pasinge kuwa na usimamizi madhubuti, tusingezungumza leo hii outstanding performance ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hospitali 67 zilizofunguliwa, lakini jumla yake 98, tusingepata mafanikio hayo. Wingi wa vituo vya afya ambao leo hii mpaka wananchi wanasema Magufuli hana sababu ya kufanya kampeni. Kazi kubwa iliyofanyika. Ukienda katika elimu, kila unapogusa unaona kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yamefanyiwa kazi. Ni kwa vile watu waliamua kuacha kukaa maofisini kwenda site kusimamia fedha za serikali, kubainisha yote yanayofanywa yafanyike kwa utaratibu halali, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais yakamilike. Niwaombe sana ninyi wateule wapya, nendeni mkayafanye hayo. Imani yangu ni kwamba twende tukafanye kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanavyohitaji. Na nyinyi mnafahamu sasa hivi wizara yetu ni wizara ya mchaka mchaka. Usipokwenda kwa spidi hiyo utaonekana unapwaya mapema. Naomba niwaambie. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi, na mimi na imani aliyowapa Mheshimiwa Rais, ninaamini Watanzania wataenda kunufaika kwa matunda ya utendaji wetu wa kazi. Mungu awabariki sana, lakini awajalie unyenyekevu, atuepushe na kiburi na kujikweza katika nafasi zetu.
Kuna wengine leo akipewa madaraka, akifika huko anaanza kujikweza na kiburi kikubwa. Tuache kufanya hivyo, tuwe wanyenyekevu, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuwasaidie Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, nikuombe radhi sana kwa kupinda kwa itifaki kidogo, lakini kwa ruhusa yako naomba tupate salamu za mwenyeji wetu. Tupo makao makuu ya nchi yetu mkoa wa Dodoma, na hapa tunaye mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais hata kwa dakika moja mbili akatoa salamu, basi tutashukuru sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wote wa ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa wenzangu. Jambo la kwanza niwakaribishe wote Dodoma. Karibuni sana. Na nadhani mnashuhudia moja ya kazi yake kubwa Mheshimiwa Rais ya kuhamisha serikali Dodoma. Mnaona jinsi wananchi walivyoitikia ujenzi na ukuaji wa uchumi maeneo mbalimbali. Tupongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kukupongeza wewe na Watanzania. Nidhani wenzangu wangetamka. Naomba nitumie fursa hii kukupongeza sana kwamba Tanzania ni kati ya nchi 10 bora Afrika kwenye ujenzi wa uchumi, kwa kukua kwa uchumi. Hili sio jambo dogo ndugu zangu, ni jambo kubwa sana. Ni nchi ya pekee Mheshimiwa Rais ambayo mimi katika kusoma kwangu, kukua kwangu, imeweza kujenga miradi mikubwa kama wa SGR bila kutumia fedha za mtu mwingine yote, ni za Watanzania. Imeweza kuanzisha mradi mkubwa wa ufuaji wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere Dar es Salaam bila kukopa hata senti toka nje. Haya ndiyo mambo yanayotuingiza kwenye 10 bora na tunaweza tukawa wa kwanza kabisa katika ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Mungu akubariki. Na tulipokuwa Kilosa, Mheshimiwa Rais, mimi nilisema kwamba zipo nchi zinachagua mara ya kwanza miaka 5, zinachagua mara ya pili miaka mingine 5, mpaka miaka 20, mpaka miaka 30, mpaka miaka 50 hawapati rais bora. Sisi tumefanikiwa. Hili tusilipuuzie, tutumie kila kinachowezekana. Huyu mwenzetu ambaye anaweza katupeleka mbele, tumuunge mkono, tumuunge mkono ili Tanzania iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, mimi nafarijika sana kufanya kazi kwenye serikali yenye mafanikio makubwa. Ni sifa ya pekee kwangu na wenzangu hawa ni mashahidi. Ni kuahidi tu kwamba tutaendelea mimi na wenzangu wa mikoa kufanya kazi kinavyowezekana ili tuweze kuipeleka Tanzania mbele kwa kuzingatia maelekezo yako yote. Mungu akubariki. Naamini wenzangu wa Tanzania mnanielewa. Unaweza ukachagua mara ya kwanza, ukachagua mara ya pili, hata mara 20, lakini msipate mtu bora. Sisi tumempata mtu ambaye anatoboa. Miradi hii kwa nchi za Afrika aliyoifanya wanakopa fedha. Ni miradi mikubwa, na ndio maana kumekuwa na maadui wengi kwa sababu hawakuamini kwamba tungeweza haya. Mheshimiwa Rais, asante sana. Karibuni Dodoma.